Naitwa Mchungaji Lutufyo Mwakasegule wa kanisa la ABC Global Kigamboni. Iko chini ya baba yangu Askofu Dickson Kabigumila, mchungaji kiongozi mahali pale Kigamboni. Namshukuru Mungu kwa neema ambayo amenipa kukutana na baba yangu Askofu Dickson Kabigumila. Kwa ujumla yeye ndo ambaye amenipa direction ya kujitambua mimi ni nani. Kwa ujumla ni mtu ambaye amenielekeza kutambua hatima yangu, kujua kusudi langu la kuishi hapa duniani. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka 2022, nilifahamu baba kupitia mtandao wa Facebook. Basi nikapata nafasi ya kufika kanisani. Kufika kanisani akanipokea vizuri sana, nikamweleza mambo mengi sana kulingana na kila ambacho nawiwa kwa habari za utumishi. Lakini nakumbuka nilivyohudhuria, nilikuwa nimehudhuria ibada tatu. Baada ya tatu, mimi kusudi langu nilijua nifanye biashara. Nilifika ABC nikiwa nafanya biashara, nilikuwa nafanya biashara ya sofa, nilikuwa nauza furniture. Siku moja akawa anaombea wale wafanya biashara, na mimi nikapita mbele, baba akasema wewe sio mfanya biashara. Akasema inakuwaje sio mfanya biashara na najua kabisa na tayari nina ofisi kabisa. Akasema rudi kule, wewe ni mtumishi wa Mungu, tumikia kusudi la utumishi wa Mungu. Kwa kweli toka alipozungumza kipindi kile, ile neno aliposema ndani mwangu nikasikia wito mkuu. Nilienda ABC nikiwa na wito, lakini kuna kitu kiliamka zaidi. Na nilipoendelea kuzuria akaniambia unatakiwa uje depo. Baba Askofu Dickson Kabigumila ni mtu ambaye anatengeneza watumishi, anachonga watu. Kuna maeneo ambayo inaitwa depo, ni mahali ambapo watu wanatengeneza wachungaji, na mimi nimechongwa pale. Nilipoenda depo ikawa chini ya malezi ya baba pale, nilikuwa nimejifunza vitu vingi sana kwa habari za utumishi. Lakini jambo la kwanza kabisa, siku hiyo nimekutana naye kanisani, nikamwambia mimi nina kiu na njaa ya neno. Akasema okay, sawa. Akanipa vitabu vitatu. Cha kwanza kinaitwa Hekima namba 1, cha pili kinaitwa Hekima namba 2, kingine kinaitwa Kwa nini maskini huwa kudumu kuwa maskini. Akasema hivi vitabu ukivisoma utakuwa mtu wa neno, lakini vitabadilisha maisha yako. Na kwa sababu nilikuwa na njaa ya neno kweli, vile vitabu nilivisoma ndani ya wiki moja nikawa nimemaliza. Na kuanzia pale nikasikia kama kuna roho imeniingia. Nikajikuta neno ambalo lilikuwa likai, nikashangaa linakaa, ufunuo naanza kupata. Nikaendelea kuwa chini ya malezi ya baba yangu nikiwa pale depo ambapo anachonga chungaji. Lakini pia sikuishia hapo, baba akafanikiwa. Kuna kipindi ambacho wachungaji kuna awamu anawapeleka chuo cha Biblia, na mimi nikawa miongoni mwao, nikapeleka chuo cha Biblia ambacho kipo Banana, chuo cha Biblia chini ya Askofu Oyedepo ambao ni Nigeria. Nimejifunza pale, nimepata maarifa, nimepata hekima nyingi. Nilipomaliza chuo nikaendelea tena kudumu pale depo kujifunza tabia mbalimbali. Mimi nilikuwa kwa swala la kufunga, nilikuwa nafunga kawaida, lakini nilipokutana na baba nikajikuta nimebadilika kwa swala la kufunga. Ninafunga yaani sifungi, ninafunga lakini pia ninakuwa nina neno, yaani nafunga huku na neno pia. Lakini pia kwa upande wa maombi nilikuwa mtu ambaye najua kwamba ninaomba, lakini nilipofika nikutana na baba, kuna neema ya maombi ikaongezeka. Lakini pia kuna habari ya tabia ambayo ni utakatifu. Nikajikuta roho ya utakatifu imeniingia, kuishi maisha safi, kuwa mbali na dhambi. Lakini kitu kingine ni kuwa na imani. Nilikuwa naamini kabisa kwamba kuumwa ni kawaida, na nakumbuka kabisa nilipokutana na baba, ndani ya mwezi huo nilikuwa nimetoka kuumwa, niliumwa malaria sana na UTI. Lakini toka nikutane na baba, saa hizi ni miaka 3 sijawahi umwa. Somo la afya ya kiungu ikawa imeniingia, lakini pia kuna neema ambayo pia baba mwenyewe anayo. Kwa na mimi kuhusu afya ya kiungu natembelea umomo. Hao ni mabadiliko baadhi ambao amenigeuza baba yangu Askofu Dickson Kabigumila. Nini utarajie ukifika ABC Global Kigamboni? Cha kwanza kabisa, tarajia kubadilika kiroho na kimwili kupitia neno la Mungu. Pale ABC Global Kigamboni ni watu wa neno, neno, maombi, upendo na mshikamano. Hivyo vitu ni vitu ambavyo vinasisitizwa kwa msukumo mkubwa sana. Kwa kufika mahali pale ukiwa mwanafamilia ABC Global Kigamboni, tarajia kuwa mtu wa neno, neno ambalo linaweza kubadilisha kuanzia tabia mpaka maisha yako ya rohoni. Lakini kitu kingine, tarajia kuwa mtu wa maombi. Maombi ni kitu ambacho Huwezi kama na maombi kama hujaomba. Pale utabadilishwa. Kama ulikuwa ni mtu mvivu wa kuomba, hujui kufunga, hiyo neema utaipata ABC Global Kigamboni. ABC Global Kigamboni tupo maeneo ya Kigamboni, panaitwa Mwongozo. Kwa watu ambao wanatokea feri, kutokea feri unapanda daradara ambao zinaenda Cheka, unashuka Mwongozo. Lakini pia kwa watu ambao wanatokea maeneo ya Kibada, pia unapanda daradara ambazo zinakuja wilayani, utapanda tena daradara nyingine ambayo inakuja Mwongozo. Ukifika pale Mwongozo unashuka pale, basi utakutana na kibao kimeandikwa ABC Global Kigamboni. Naweza kutajia namba ya simu, namba ya mchungaji ambayo unapatikana kwa hiyo namba. Namba ni 0754 47 36 17. Hiyo namba ya Voda. Namba ya Tigo ni 0706 56 66 47 72. Mungu akubariki sana. Tafurahi ukiwa miongoni mwa familia ya ABC Global Kigamboni.